Toka nyumbani uwe wewe kuna ile murakaba wewe na Mungu. Kitoka umwambie Allahumma bihaqi sailina ilaik, kwa haki waliokuomba. Mimi naomba nini? Mimi na ulimi wa kukuomba? Haki waliokuomba ni mtumi na masahaba zake, wao wajua kuomba, basi kwa haki yao, bihaqi sailina ilaik wa bihaqi raghibina ilaik wa bihaqi man mamsha ilaik, kwa haki ya wale wenye kwenda msikitini. Kuna watu walikuwa wakenda malaika wakinyonya wakishtuka. Inni lam akhruj asharan wala batra, mimi sikutoka kwa gogi wala kwa shari, siendi kuzengea zita wala siendi kujionesha wala bal itiqau sakhatika, najitegemeza, nataka zile hasira zako unitulize mimi. Asaluka antunqidhani minan nar, asaluka, na kuomba, antunqidhani, uniokoe mimi, minan nar. Sasa ukiingia pale utaswali rakateni, na rakateni kitu kikubwa sana. Rakate alfajri kama ilivyopokewa kwamba khairun min dunya wa ma fiha. Pale useme baada ya kuswali rakateni, Allahumma inni asaluka rahmatan mink min indika. Allahumma, ewe Mola, asaluka, na kuomba wewe rahma. Wewe ingia msikitini wasema waomba rehma, na msikitini ndio mahali pa rehma na ukarimu wote huko msikitini. Tahdi biha qalbi, uongoze moyo wangu, manake unioneshe ile ndia. Watajmau biha shamli, yale mambo yangu yamekorogeka, madal affairs yale ume yakoroga korogeka, ikiwa ni maradhi, ikiwa ni hali watalumu biha sha'thi, uyatengeneze mambo yangu ambayo kwamba yako mengi kama kinu cha tambi. Watarudu, utanikusanya mimi, biha ulfati, wale watu ambao kwamba nimewakosa, au utanifanya mimi nipate kuwa na karibu na watu wema. Watuslihu biha dini, nisuluhisha dini yangu. Watahfadhu biha ghaibi, uwahifadhi wale watu ambao wako, watu wangu ambao wako kando, wako safarini. Watarfau biha shahidi, wale walioko pamoja na wewe uwatengeze. Watuzaki biha amali, na uzitakase amali zangu, isiwe zinaria wala siwe kuna ujba, kuna kibri. Watubayidhu biha wajhi, ung'arishe uso wangu. Watulhimuni biha rushdi, unipe ilhamu ya uongofu. Manake sikupenda kwako kuongoka mpaka Mungu akupe ilhamu. Faalhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Ni ile zote tazkia zote zatoka kwa Mwenyezi Mungu. Watukdhia biha li hajati, Unikidhie haja zangu, wewe wazijua zaidi. Watasimuni, unikinge mimi, biha min kulli suin, kila ovu. Allahumma inni asaluka imanan daiman, na kuomba wewe imani ya kudumu maisha yangu, imani isiwe, manake hujui wakati utakwenda vipi, pengine utateleza. Yubashiru qalbi, ule moyo upelekwe na ile imani. Wa yaqinan, unipe yaqini, ile ainul yaqin na haqul yaqin, manake uyaone yale mambo kama sura yalivyo. Kuna watu huoneshwa ile pazia, ukafunguliwa ukaona, mpaka ukaona watu wa barzakh, mpaka ukaona kila kitu. Nipe ile yaqini. Tutaisoma katika kitabu chetu cha Jumapili, Nasaha Dinia, ile yakini ziko ngapi? Wa yaqinan sadiqan hatta alamu, mpaka mimi nijue annahu la yusibani, kwamba halitonifika mimi illa ma katabtahu alayya, isipokuwa lile ambalo kwamba wewe umeliandika, na mimi nitakuwa radhi radhiyatan mardhiya. Waradhini bima qasamtuhu. Allahumma inni as'aluka imanan daiman yubashiru qalbi wa yaqinan sadiqan hatta a'lamu annahu lan yusibani illa ma katabta waradhini bima qasamtahu li, ntaridhika na utakachonipa chochote uonacho wewe. Umar bin Amr bin Hasin katika masahaba wakubwa sana, alipata shalal na watu wakienda kisoma kwake, na yeye alikuwa mujabu dawa. Kwa nini muombe Mwenyezi Mungu akakuinua wewe, tutakuhitajia wewe? Akamwambia Mungu apenda hivi na mimi napenda hivi. Wewe umeridhika na vile Mungu, waradhini bima qasamtahu li, na ukitoridhika, fa in lam tardha bima qasamtu laka fala usallitanna alayka dunya. Ukitoridhika na alichokupa Mungu, basi Mungu akwambia nitakusaliti na ulimwengu, utakuwa kama jibwa. Jibwa saa zote litoa ulimi, ukilishika, ukilitia kamba ulitoa ulimi, ukilitoa kamba ulitoa ulimi. Na wewe ni hivyo hivyo. Waradhini bima qasamtu li imanan, tena nipe inni asaluka imanan sadiqan, nipe imani ya kweli, wa yaqinan laysa ba'dahu kufru, unipe yaqini ambayo kwamba hakuna ukafiri ndani yake. Wa as'aluka rahmatan, na kuomba rehma, analu biha sharafa karamatik, ambayo inifikishe kwenye utukufu wa ukarimu wako fi dunya wal akhirah. Allahumma inni as'aluka alfawza inda liqa. Mwisho sasa ukupambana na Mwenyezi Mungu, mimi nataka ile fauz
اللهم إني أسألك اللهم إني أسألك الصبر عند القضاء.
ya asabra inda alqada, usubiri wakati ikitokea jambo lolote ambayo Mwenyezi Mungu amepitisha, basi Mungu akupe subra.
Hiyo mahali mara nyingi mtu kwanza rudia kisha sema Mungu yupo.
Si mtezo. Aha, kisha mbele yake
والفوز عند القضاء،
wasabra inda alqada
والفوز عند اللقاء، والفوز عند اللقاء،
walfawz inda alliqa. Ukiwa wewe ufuzu wakati wa kupambana na Mwenyezi Mungu. Aha.
ومنازل الشهداء.
Wa manazila shuhada, na cheo cha wale mashahidi, alladhina an'ama Allahu minan nabiyina wasiddiqina washuhada wasalihin wa hasuna ulaika rafika. Manake alhayatu tayyiba, ile aisha suada ni hayatan tayyiba, tena makrunatan bitaa walqanaa.
Uwe wewe kwenye taa na una kinai bila tabu yoyote. Wanasra ala al-a'da. Allahumma inni unzilu, mteremshia mimi hajati bika hajati wa inda rafarai, japokuwa nguvu zangu idraki zangu zina kasoro, mimi nina kasoro nyingi, wewe nikubalia. Wakasara amali, na amali zangu zina taksiri, ni ibada zetu hizi za matata matata. Waftakartu ila rahmatik, mimi ni fakiri na rehma yako, sina hata kidogo, nipe. Fasaluka ya qadhi al-umur, na kuomba wewe mwenye kukata mambo, wa ya shafia sudur, na mwenye kupoza nyoyo ni wewe. Antujirani, basi uniokoe mimi min adhabi sair, na adhabu ya motoni, wa min da'wati thubur, na malingamanifu ya kutokoka. Allahumma, ewe Mola, ma kasura anhu rai. Kuja tuimalizeni au tuko bado neno? Basi takoma hapa. Wallahu wa rasulu alam. Maanake utaimaliza dua kwenye darsa ya pili inshallah. Hakuna kitu kama dua. Kisha watu wengine wakwambia dua hizi hazifai. Toa zako ambazo zafaa, tupe wewe zifaazo. Imam Ghazali ametoa hizi, wewe toa zako, tia watu shaka tu. Hizi zimepokewa na wanazuoni na zimetiwa kwenye neno, lakini watu kutia watu shaka, hata kwenye dua utia watu shaka ili watu wasiombe. Waiona ile pepo ndogo sana, watakuingia watu fulani, tuingie nyinyi tu. Hakuna kitu kama dua. Dua silahul mu'min, ndio silaha ya mu'min. Na Mungu hakuna wakati ambapo kwamba dua yasikizwa kama pale kubaila alfajiri, na pale kukikimiwa swala pale pe upunguka ile neno arshi ya Mwenyezi Mungu. Yataka mtu asema ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala dinik. Allahu rasulu alam. Wala hadrat nabi Muhammad al-Mustafa.